محمد النبي العربي الأمين الذي فتح الله به أعينا عميا وآذانا صما وقلوبا غلفا وأخرج به الناس من الظلمات إلى النور، صلاة وسلاما دائمين إلى يوم البعث والنشور، وعلى آله الطيبين الأطهار وأصحابه الهادين الأبرار ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا من العلماء العاملين بما علمنا، وأعنا على تفهيم ما فهمنا، وهب لنا علما نافعا يبلغنا رضاك، وعملا زاكيا يكون عدة لنا يوم اللقاء، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukiwa tunaendelea na kutabaru na maneno ya Allah Azza wa Jalla, tukiwa bado tumo ndani mwa Suratun Nisa'i. Jana tulisimama katika aya ya 54 pale aliposema Allah Subhanahu wa Ta'ala, falyuqatil fi sabilillahi alladhina yashruna alhayata ad-dunya bil akhirah wa man yuqatil fi sabilillahi fayuqtal au yaghlib fasawfa nu'tihi ajran 'azima. Aya hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuhimiza na kutuhamasisha na kututaka kwa namna moja ama nyingine tuipiganie dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na jana tulizungumza jihadi, si kila neno muqatal maana yake ni kushika silaha. Kupambana kwa ajili ya kuitetea dini ya Allah ni tamko lenye kukusanya maana nyingi. Kuna mapambano ya kiuchumi, kuna mapambano ya kielimu, kuna mapambano ya kuondosha ujinga. Hayo yote haya yanatakiwa Waislamu wapambane kwa ajili ya Uislamu wao. Leo tunaanza na aya ya 55. Aya 55, Allah Subhanahu wa Ta'ala anaanza kwa kuuliza kwa istifahamu yadullu ala alhath. Allah anaanza kwa istifahamu inayojulisha kuhamasisha. Allah Azza wa Jalla anasema, wama lakum la tuqatiluna fi sabilillah, na muna nini nyinyi Waislamu? Wama lakum, hiyo ni istifhamu lilhathi, ni kutaka kuuliza, lakini kinachokusudiwa ni kuwahamasisha Waislamu waipiganie dini yao, watoe juhudi kwa ajili ya maslahi ya dini yao. Wama lakum la tuqatiluna fi sabilillah, na muna nini nyinyi Waislamu hamuipiganii dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Walmustadhafina min arrijali wannisai walwildan, na kuwatetea wale wanyonge miongoni mwa wazee. Arrijal ni watu wazima, wannisai na wanawake, walwildan na watoto. Haya ni makundi matatu ambayo yanayotakiwa yasaidiwe na jamii ya Kiislamu: wazee, wanawake na watoto wadogo. Na hata pale zinapotokea ghasia, zinapotokea vurugu, haya makundi matatu ndiyo ambayo sehemu kubwa yanaathirika: wazee, kina mama na watoto. Na hii ni kwa sababu ya unyonge wao na ule udhaifu wao waliokuwa nao. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, wama lakum la tuqatiluna fi sabilillah, na muna nini nyinyi waumini hamupambani kuipambania dini ya Allah. Walmustadhafina, na kuwatetea wanyonge, minarijal, miongoni mwa wanamume, kwa maana ya wazee, wanisai, na wanawake, walwildan, na watoto wadogo. Imamu anasema maelezo hayo ni at-tahrid ala al-jihad, ni kuhamasisha na kuwahimiza Waislamu kutoa juhudi katika kuipigania dini ya Allah. Ay wama lakum ayyuhal mu'minun, na muna nini nyinyi waumini, la tuqatiluna fi sabilillahi, hamuipiganii dini ya Allah, wa fi sabili khalasil mustadhafina, na katika njia ya kuwakomboa wanyonge, min ikhwanikum, katika ndugu zenu, alladhina, ndugu zenu ambao saddahumul mushrikuna anil hijra, washirikina wamewazuia kutokuhama kutoka Makka kwenda Madina. Fabaqau, wakabaki Makka, mustadhillina, wenye kudhalilishwa, mustadhafina, wenye kunyongeshwa, yalquna anwaa al-adha shadid, wanapambana na aina mbalimbali za kero zilizokuwa kubwa. Kwa hiyo aya hii inawahusu Waislamu ambao wamewaacha jamaa zao na ndugu zao katika mji wa Makka kwa sababu walizuiliwa na mushriki Makka. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipotoa amri ya watu kuhamia Madina, kuna watu wengine walizuiliwa na Makuraishi, walikuwa wanatamani wahame, lakini kwa ule unyonge wao walilazimika wabaki Makka. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anawauliza, wama lakum la tuqatiluna fi sabilillah, namna nini nyinyi Waislamu hamuipiganii dini ya Allah? Walmustadhafina, na kuwatetea wanyonge, muna nini nyinyi hamuwatetei wanyonge? Minarijali, miongoni mwa wanamume walio watu wazima, wanisai, na wanawake, walwildan, na watoto wadogo. Alladhina, wanyonge ambao yaquluna, wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Neno yaquluna sio wanasema, yaqulun Wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu maelezo yanayokuja mbele ndiyo maelezo yanayowakilisha dua. Yaqulun, wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala wakisema, rabbana akhrijna min hadhihi alqarya, ewe Mola wetu tutoe katika mji huu wa Makka. Rabbana, ewe Mola wetu, akhrijna min hadhihi alqarya, tutoe katika mji huu wa Makka. Ai, kwa maana alladhina yad'una rabbahum, wale wanyonge ambao wanaomuomba Mola wao, likashfi dhurri anhum, kuwaondolea kero na madhara kwao. Qailina, hali ya kusema, rabbana akhrijna min hadhihi alqarya, ewe Mwenyezi Mungu tutoe katika mji huu wa hiya Makka, na mji wenyewe ni mji wa Makka. Idh innaha, pale ilipokuwa Makka, mautina alkufri, ni pahala pa ukafiri. Walihadha hajara ar-rasulu sallallahu alayhi wasallam, kwa kuwa Maka wakati huo ilikuwa ni pahala pa ukafiri, ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam alihama Maka kwenda Madina. Tunajua Mtume amezaliwa Maka. Kilichomfanya aondoke Maka ni kwa sababu ya ukafiri ulioshamiri katika mji wa Maka, na ndiyo maana kuna riwaya zimepokelewa Mtume alipokuwa anaondoka, lakini anatamani mji wao, kwa sababu Waswahili wanasema mtu ni kwao. Alikuwa anautamani mji wa Maka, lakini aliondoka kwa sababu ya kufuru na shirki ya watu wa Maka. Kwa hiyo anasema yaquluna, wanasema rabbana akhrijna min hadhihi alqarya, ewe Mola wetu tutoe katika mji huu, adhalimi ahluha, uliokuwa na dhulma kwa watu wake, wenye kudhulumu watu wake, watu wake ni madhalim, na dhulma yenyewe wanaifanya bilkufri, kwa ukafiri. Wahum, na hawa wanaokusudiwa hapo sanadidu Quraishi, ni wale wakubwa na viongozi wa Makuraishi, alladhina mana'u almu'minina min alhijra, ambao waliwazuia waumini wasihame. Wa mana'u min dhuhuri alislami fiha, na wakawazuia Waislamu wasiudhihirishe Uislamu katika mji wa Makka. Kipindi ambacho Mtume sallallahu alayhi wasallam ajahama, Makuraishi walikuwa hawataki kumuona mtu katika wasahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam akiudhihirisha Uislamu. Sasa Allah azza wa jalla anatutaka na anawataka Waislamu kuipigania dini yake na kuwasaidia, kuwatetea wale wenye kunyongeshwa katika ardhi zao. Wanaendelea kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala hawa wenye kunyongeshwa wakisema, waja'al lana min ladunka waliya, tupatie kutoka kwako. Waja'al lana, tupatie, min ladunka, kutoka kwako, waliya, kiongozi. Waja'al lana min ladunka nasira, na tujalie kutoka kwako wewe yule wa kututetea. Ai, kwa maana ij'al lana min hadha adhiqi, tujalie kutokana na hii dhiki iliyotupata na kutufika katika huu mji wa Makka, faraja wa makhraja, tujalie faraja na tupe matokeo na utatuzi wa dhiki hii. Wasakhir lana min indika, na tudhalilishie kutoka kwako waliya, kiongozi, wa nasira, na tupatie yule wa kututetea. Imamu anasema waqad istajaba Allahu duaahum, Allah alilipokea dua lao, faja'ala lahum khaira wali, akawajaalia na kuwapa wao bora ya kiongozi, Wa nasir, na bora ya mtetezi, wa huwa Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, na mtetezi mwenyewe ni Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, hina fataha Makka, pale alipoikomboa Makka na kumfanya kuwa darul Islam wal muslimin. Allah subhanahu wa ta'ala baada ya maelezo hayo, wama lakum la tuqatiluna fi sabilillah walmustad'afina min ar-rijali walwildani walmustad'afina min ar-rijali wan-nisa'i walwildan alladhina yaquluna rabbana akhrijna min hadhihi al-qaryah adh-dhalimi ahluha waj'al lana min ladunka waliya waj'al lana min ladunka nasira. Baada ya maelezo hayo, Allah subhanahu wa ta'ala anasema alladhina amanu, wale ambao walioamini. Alladhina amanu, wale walioamini, yuqatiluna fi sabilillah, wanapambana katika kuipigania dini ya Allah. Hiyo ndiyo sifa ya waumini. Waumini wanaipigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ai, kwa maana almu'minuna yuqatiluna lihadafi samin, Waislamu wanapambana kwa lengo kubwa, wa ghayatin nabilatin, na lengo lililokuwa bora, wa hiya, na lengo lenyewe nusratu dinillah, ni kuitetea na kuinusuru dini ya Allah, wa i'la'u kalimatihi, na kuliweka juu neno la Allah, ibtighaa marlatihi, kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fahuwa ta'ala waliyuhum, kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo kiongozi wao, wa nasiruhum, na ndiye mtetezi wao. Hiyo ndiyo tafsiri na maana ya aya isemayo alladhina amanu, hakika wale au wale ambao walioamini, yuqatiluna fi sabilillah, wanapambana kwa ajili ya kuitetea dini ya Allah. Ndiyo sifa ya waumini na Waislamu. Walladhina kafaru, na wale ambao waliokufuru, wasiomwamini Mwenyezi Mungu, wasiyemwamini Mtume sallallahu alayhi wasallam, wasiokubali Uislamu, ndio kafaru. Walladhina kafaru, na wale ambao waliokufuru, yuqatiluna fi sabili taghut, wanapambana katika kuipigania dini ya shaitani. Tulisema neno taghut ni kullu ma ubida min duni rrahman, kila kile kinachoabudiwa kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, hicho ndicho kinachoitwa taghut. Walladhina kafaru, na wale ambao waliokufuru, yuqatiluna fi sabili taghuti, wanapambana katika kuipigania dini ya shaitani. Allah subhanahu wa ta'ala anatoa amri kwa kusema faqatilu awliya ash-shaytan, faqatilu, basi pambaneni enyi waumini, wapigeni vita awliya ash-shaytan, wale watetezi wa shaitani, wale wanayemtetea na kumnusuru shaitani, wapigeni vita. Ay qatilu ya awliya Allah, pambaneni enyi watetezi wa Allah, ansara wa awana shaitani, pambaneni na wale watetezi na wasaidizi wa shaitani. Na hawa wanakusudiwa ni makafiri. Fa innakum taghlibunahum, kwa sababu nyinyi Kama mtapambana na watetezi wa shaitani mtawashinda. Fashattana, ni tofauti kabisa, baina man yuqatil li'ilai kalimatillah, kati ya yule anayepambana kwa ajili ya kulinyanyua na kuliweka juu neno la Allah, wa baina man yuqatil fi sabili shaitan, na kati ya yule ambaye anayepambana katika kuipigania dini na njia ya shaitani. Hiyo ndiyo maana ya kusema walladhina kafaru, na wale ambao waliokufuru, yuqatiluna fi sabili taghut, wanapambana katika kuipigania njia ya shaitani. Faqatilu awliya ash-shaitan, pambananeni kwa kupambana na wale watetezi wa shaitani. Inna kaida shaitani kana dhaifa, hakika vitimbi vya shaitani vimekuwa ni dhaifu. Inna kaida shaitan, hakika juhudi. Neno kaida maana yake sa'yu shaitan, juhudi za shaitani. Fi haddihi au fi haddi dhatihi, juhudi zake kama juhudi zake, ukilinganisha na uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, dhaifa, juhudi zake na vitimbi vyake ni dhaifu. Kwa hiyo Allah anasema inna kaida shaitan, hakika vitimbi vya shaitani. Inna kaida shaitan, hakika vitimbi vya shaitani, kana dhaifa, vimekuwa ni vinyonge. Imamu anasema sa'yu shaitani fi haddi dhatihi, juhudi za shaitani zenyewe kama zilivyo, dhaifun, ni nyonge. Fakaifa bilqiyasi ila qudrati llah, itakuwaje kama utazilinganisha na uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ndio zitakuwa dhaifu mno. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kusema alam tara ila alladhina qila lahum kufu aydiyakum wa aqimu ssalata wa atu zaka falamma kutiba alayhimul qitalu idha fariqun minhum yakhshawna an-nasa ka khashyati llahi aw ashadda khashya wa qalu rabbana lima katabta alayna al-qitala lawla akhartana ila ajalin qarib qul mata'u ad-dunya qalilun wal akhiratu khayrun liman ittaqa wala tudhlamuna fatila. Aya hii Waislamu walipokuwa Makka, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwataka watekeleze ibada ya swala. Ibada hii wakawa wanaiona ni ndogo, wakatakiwa watoe zaka, wakawa wanaona hizi ibada ni chache. Kwa nini tusifaradhishiwe vita? Kwa nini maadui na makuraishi wanatunyanyasa, wanatuonea? Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asituwajibishie na sisi kupigana? Ndipo Allah Azza wa Jalla akateremsha maelezo haya. Alam tara ila alladhina qila lahum, Muhammad huwa shangai. Alam tara maana yake ala ta'jib ya Muhammad, ala ta'jab ya Muhammad, hivi haushangai ewe Muhammad. Ila alladhina, kuwashangaa wale ambao qila lahum, walioambiwa, kufu aidiyakum, izuieni mikono yenu, msitumie silaha, msipigane, msipambane. Kufu aidiyakum, izuieni mikono yenu.
Na badala yake wa aqimu salata, simamisheni sala, dumisheni sala. Wa atu zakata, na toweni zaka. Hatua ya jihadi ni hatua ngumu, inahitajia imani iliyokamilika, inatakiwa imani iliyo sawasawa, na imani iliyo sawasawa inajengeka kwa ibada ya sala na ibada ya zaka. Kabla watu hawajakwenda katika jihadi, kwanza lazima waimarishwe katika imani. Sasa hawa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakaona, bora tupigane, lakini imani zenyewe zishaimarika, zishajengeka kiasi ambacho hata kama itaamrishwa jihadi basi iwe rahisi kuingia katika mapambano. Kwa hiyo Allah azza wa jalla anasema, alam tara ila alladhina, je Muhammad, huwa shangai wale ambao qila lahum, walioambiwa, kufu aidiyakum, izuieni mikono yenu na kutokupigana, wa aqimu sala, na badala yake nyinyi dumisheni sala, wa atu zaka, na toweni zaka. Imamu anasema ala ta'jab ya Muhammad min qaumin, Muhammad, hivi huwa shangai watu talabu alqitala, waliotaka mapambano, wa hum bi Makka, na hali ya kuwa wao bado wapo katika mji wa Makka wakiwa wanyonge, hawana nguvu. Faqila lahum, wakaambiwa imsiku an qitali lkufari, jizuieni na kutopambana na makafiri. Falam yahin waqtuhu, wakati wake bado haujafika. Ukishafika sasa mtaambiwa hey, hivi sasa nendeni mkaingie katika mapigano. Waiddu nufusakum, na ziandaeni nafsi zenu hivi sasa, biiqamati sala, kwa kudumisha, kwa kusimamisha sala, wa itai zaka, na kutoa zaka. Na aya hii inatueleza ngazi za ibada. Muislamu aliyeingia katika Uislamu hatakiwi kurupu tu na muanzisha aanze kutekeleza ibada za sunna kabla ya faraidh. Jihadi ni kitu kigumu, ni jambo la kupoteza uhai, kwenda katika mapigano, kwenda uwanja wa vita, kuna kufa au kupona. Sasa haiwezekani mwanzoni tu mwa Uislamu watu wapewe amri ya jihadi, watu waambiwe waende wakatoe nafsi zao, wakazitoe roho zao. Ni lazima kwanza wapewe ibada za tarbia, ibada za kuwalea, swala, kumtaka atoe sadaka na zaka ili kumuondosha ubakhili katika nafsi yake, kwa sababu katika ibada ya sala hakuna gharama, hakuna kupoteza kiungo, hakuna kupata majeraha. Na hivyo hivyo katika utoaji wa zaka hakuna kinachopungua katika nafsi ya mwanadamu. Lakini jihadi, ukienda katika vita kuna sura mbili, imma nasru wa imma alhazima, imma kushinda au kushindwa, imma urudi ukiwa mzima au urudi ukiwa na majeraha. Kwa hiyo jambo la kwanza watu wafanye mazoezi kwa kutekeleza ibada ya swala. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa aqimu salata wa atu zaka, ay a'iddu nufusakum, ziandaeni nafsi zenu, biiqamati sala, kwa kusimamisha sala, wa itai zaka, na kutoa zaka. Kwanza unao uwezo wa kutoa mali yako kabla hujatoa nafsi yako, kwa sababu kimazingira na kiuhalisia kuitoa nafsi ni jambo gumu kuliko kutoa mtu mali. Hata ikitokezea umevamiwa na watu wabaya, wamekuja kuchukua pesa nyumbani kwako, Wanakukhiarisha kati ya kukuua au wachukue pesa. Kilichokuwa chepesi wachukue pesa, sababu pesa zinatafutwa, lakini uhai ukiondoka hautafutwi tena. Kwa hiyo na ndio maana Qur'ani hapa ikatanguliza swala na zaka kabla ya jihadi, kwa sababu kutoa nafsi ni jambo zito, kutoa zaka ni jambo jepesi. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema wa aqimu salata wa atu zaka, ziandaeni nafsi zenu kwa kusimamisha sala na kwa kutoa zaka. Falamma kutiba alaihimul qital, wakati sasa walipofaradhishiwa hao masahaba Waislamu na waumini wa Maka walipofaradhishiwa mapambano, sasa ruhusa ishatolewa, ruhusa kwenda kupigana. Idha fariqun minhum ghafla, kundi katika wao yakhshawna nnasa, wanawaogopa watu, kakhashyatillah, kama vile wanavyomuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, au ashadda khashya, au watu wanawaogopa mno kuliko wanavyomuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ndio hali ya mwanadamu. Mwanadamu anaweza akapata mihemuko na hamasa ya kusema mimi nipo tayari kufa, lakini pale sasa anapotakiwa haya, twende bwana katika mapambano, anaanza kutoa udhuru. Ndicho ambacho Allah subhanahu wa ta'ala hapa anakizungumza. Falamma kutiba alaihimul qital, walipofaradhishiwa mapambano na kutakiwa kwenda kupigana, idha fariqun minhum, kundi miongoni mwao, yakhshawna nnasa, wanaogopa kupambana na mushirikina. Watu wenyewe wanaokusudiwa hapo, yakhshawna nnasa, wanaogopa kupambana na mushirikina, kakhashiyati llah, kama vile wanavyoogopa kumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, au ashadda khashia, au watu wanawaogopa zaidi kuliko wanavyomwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Imamu anasema falamma furidha alaihim qitalul mushrikin, walipofaradhishiwa juu yao kupambana na washirikina, idha jama'atun minhum ghafla, kundi katika hao waumini, yakhshawna nnasa, wanawaogopa watu, kakhashyatillah, kama vile wanavyomuogopa Allah. Ay yakhafuna wayajbuna, wanahofu na wanazembea, wayafzauna min almauti, na wanakihofia kifo, kakhashiyatihim min adhabi llahi, kama vile wanavyoiogopa adhabu ya Allah, au ashadda min dhalika, au wanaogopa zaidi kuliko adhabu ya Allah. Al-Imamu Ibn Kathir anaeleza sababu ya aya hii akisema hivi: kana almu'minuna fi ibtidai alislam, walikuwa waumini mwanzoni mwa Uislamu, wa hum bi Makka, na hali ya kuwa wao wapo Makka, maamurina bisalati wazakati, walikuwa wameamrishwa kuswali na kutoa zaka, wasabri ala adha almushrikin, na waliamrishwa kuwa na uvumilivu juu ya kero za washirikina. Wakanu yataharrakuna, na walikuwa wanakosa raha na kuungua nafsi zao. Inakuwaje haturuhusiwi vita? Lau umiru bilqitali, lau na wao wangeliamrishwa mapambano, liyashtafu min a'daihim, ili wawatese maadui zao. Falamma umiru bima kanu yuwaddunahu, walipoamrishwa kwa kile ambacho walichokuwa wanakitamani na kukitaka, jazaa ba'dhuhum, baadhi yao wakaingiwa na hofu, wakhafa min muwajahati nnasi, wakahofia kuwaelekea watu, khaufan shadida, hofu iliyokuwa kubwa.
Ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala anasema, alam tara ila alladhina qila lahum kufu aydiyakum wa aqimu ssalata wa atu zaka falamma kutiba alayhimul qitalu idha fariqun minhum yakhshawna an-nasa ka khashyati llahi au ashadda khashya. Waqalu, na wakasema hao Waislamu, rabbana, ewe Mola wetu, lima katabta alaina alqital, vipi umefaradhisha kwetu sisi mapigano? Maana yake Allah alipotoa amri sasa mnaruhusiwa kupigana, wamebadilika. Waqalu, na wakasema, rabbana, ewe Mola wetu, lima katabta alaina alqital, ay halla, kwa nini umefaradhisha kwetu sisi mapambano? Waqalu, wakasema, jazaan, kwa kuogopa, min almauti, kuogopa umauti. Rabbana lima faradta alaina alqitala, ewe Mola wetu, kwa nini umefaradhisha kwetu sisi mapigano? Laula akhartana, kwa nini usicheleweshe? Laula akhartana ila ajalin qaribin, kwa nini usitucheleweshe mpaka kwenye muda ulio karibu? Ay halla akhartana, kwa nini usitucheleweshe ila ajalin qaribin, mpaka muda ulio karibu, hata namuta biajalina, mpaka tufe kwa zile nyakati zetu na mida yetu ya kufa, sio kwa kupitia jihadi. Allah subhanahu wa ta'ala akawaambia, qul, Muhammad, waambie hao, mata'u dunya qalil, starehe za dunia ni chache sana. Mata'u dunya, starehe za dunia, qalilun, ni ndogo sana. Wal akhiratu, na akhira, khairun, na akhira aina maisha ya akhira ni bora, ni bora. Wal akhiratu ay wa hayatul akhira, na maisha ya akhira, khairun, ni bora mno, liman ittaqa, kwa yule mwenye kumcha Allah na kutekeleza maamrisho yake. Wala tudhlamuna fatila, na wala hamtadhulumiwa japo uzi wa kokwa ya tende. Imamu anasema qul lahum ya Muhammad, waambie hao ewe Muhammad, inna naima dunya, hakika neema za dunia ndiyo matau dunia. Inna naima dunya, hakika neema za dunia, fanin, ni zenye kwisha na kumalizika. Wa naima al-akhira, na neema za akhira, baqin, ni zenye kubakia. Fahuwa khairun min dhalika almataa alfani, basi neema za dunia za akhira ni bora kuliko neema hizo zenye kumalizika. Liman ittaqa Allaha, kwa yule mwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, wamtathala amrahu, na akatekeleza amri zake. Kwa hiyo hiyo ndiyo tafsiri ya kusema qul mata'u dunya qalilun, Muhammad waambie hao starehe na neema za dunia ni chache na ni ndogo sana. Wal akhiratu, na neema za akhira, khairun, ni bora mno, liman ittaqa, kwa yule mwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wala tudhlamuna fatila, ay la tunqasuna min ujuri a'malikum, hamtapunguziwa katika malipo ya matendo yenu, adna shay'in, kitu kilichokuwa cha chini kabisa, walau kana fatila, hata kama kitu hicho kilikuwa mfano wa uzi. Neno fatila anasema huwa alkhaytu alladhi fi shiqqi nawa, fatila ni uzi ambao uliokuwa kwenye ule mpasuko wa mbegu ya tende. Kila tende katikati kuna kijimpasuko, kwenye ule mpasuko kuna uzi. Hii ni kutaka kusema Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla hamdhulumu mja wake hata kitu kidogo alichokifanya. Siku ya Kiyama atakikuta katika kitabu chake kimeandikwa. Ikiwa kheri ataikuta, na kama ikiwa shari pia ataikuta. Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kusema, aina ma takunu, popote pale mtakapokuwa. Ainama takunu, popote pale mtakapokuwa, yudrikumul mautu, umauti utawafikeni. Walau kuntum fi burujin mushayyada, hata kama mulikuwa katika ngome iliyokuwa madhubuti. Umauti hauzuiliwi na chochote. Umauti hauzuiliwi na chochote. Mshairi anasema, wamal mautu illa sariqin daqqa shakhsuhu yasulu bila kaffi wa yas'a bila rijl. Haukuwa umauti isipokuwa kama vile mwizi, mwizi ambaye umbo lake ni dogo sana. Yasulu bila kafi, anashambulia mwizi huyo bila ya kutumia kitanga cha mkono. Wa yas'a bila rijl, na anakwenda kwa kasi bila ya kutembea kwa miguu. Mtu anaweza akawa hai ndani ya robo saa au dakika 5 kapotea, hayupo. Kwa hiyo Allah Azza wa Jalla anatuzungumza maelezo haya ikiwa ni kututaka tujiandae na umauti. Aina ma takunu, popote pale mutakapokuwa, yudrikumul maut, umauti utawakuteni. Walau kuntum fi burujin mushayyada, hata kama mulikuwa katika ngome iliyokuwa madhubuti. Imamu anasema ai fi ayi makanin wujidtum, pahala popote pale mtakapokutwa, fala budda an yudrikakumul mautu, ni lazima utawakuteni umauti. Inda intihai al-ajal au inda intihai al-ajal, wakati ule wa kufika muda. Wayufajiukum, na umauti utawajieni ghafla. Walau tahassantum minhu, hata kama mulijikinga na huo umauti, bilhusuni almania, kwa kutumia ngome imara. Kama kiongozi anachukuliwa kwenye ikulu yake, hata kama ilikuwa na walinzi kiasi gani, hapo hapo umauti utaingia na utachukua roho na utaondoka. Hata kama ilikuwa mtu amezungukwa na madaktari bingwa, hapo hapo malakul mauti atakuja, atachukua amana yake, ataondoka. Allah anasema qul yatawaffakum malakul mauti alladhi ukila bikum, Muhammad waambie yatawaffakum malakul mauti alladhi, anawafisheni kila siku. Yatawaffakum ni fi'lu mudari'u yadullu tajaddud alistimrar, ni jambo la kila siku. Yatawaffakum malakul maut, waambie hao kwamba anawafisheni yule malaika wa umauti, alladhi, malaika ambaye ukila bikum, aliyewakilishwa kwenu. Yeye kapewa jukumu na kazi ya kutoa roho. Wewe bwana, jukumu lako ni hilo. Kwa hiyo Allah azza wa jalla anasema aina ma takunu, ay fi ayi makanin wujadtum, pahala popote pale mtakapokutwa, fala budda an yudrikakumul mautu, ni lazima umauti utawakuteni. Inda intihai ajal, wakati wa kufika muda wa kufa. Wayufajiukum, na umauti utawajieni ghafla. Mshairi anasema almautu yati baghtatan Walqabru sunduqul amal, umauti unakuja ghafla, na kabri ndiyo sanduku la matendo ya waja. Ya man lidunyahu ishtaghal wa gharrathu tulul amal almautu ya'ti baghtah walqabru sunduqul amal. Ya man lidunyahu ishtaghal, ewe ambaye dunia yake imemshughulisha, wa gharrathu tulul amal, yakamdanganya na kumuhadaa matarajio ya muda mrefu, mipango mingi ya maisha ya kupata na hivi na hivi. Almautu yati baghta, umauti unakuja ghafla. Walqabru sunduqul amal, na kaburi ndiyo sanduku la matendo. Kwa hiyo aina ma takunu, popote pale mutakapokuwa, ai fi ayi makani wujidtum, pahala popote pale mtakapokutwa, fala budda, ni lazima, an yudrikakumul mautu, umauti utawakuteni, inda intihai alajal, wakati ule wa kufika muda, wayufajiukum, na utawajieni ghafla, walau tahassantum, hata kama mutajikinga na huo umauti, ay walau tahassantum minhu, hata kama mutajikinga na huo umauti, bilhusuni almania, kwenye ngome iliyokuwa imara. Kwa hiyo fala takhshau alqitala, msiogope kupambana na maadui, khaufa almauti, kwa sababu ya kuhofia umauti. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa in tusibuhum hasanatun, hawa wanaogopa kifo ikiwa wamepata jema, wa in tusibuhum hasanatun, ikitokezea limewapata jema kama vile ushindi, wameenda vitani wakapata ushindi au wakapata ngawira, yaqulu hadhihi min indillah, wanasema hii neema tuliyoipata hii imetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in tusibhum sayi'atun, na endapo litawafika baya wakashindwa vitani au ikawapata njaa, yaqulu, wanasema hadhihi min indika, hii ni nuksi iliyotoka kwako Muhammad. Wewe Muhammad una nuksi, ndio maana sisi yametufika matatizo. Qul, waambie, kullun min indillah, kullun, kila moja kati ya wema na ubaya, min indillahi, yanatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Imamu anasema umira sallallahu alayhi wasallam, ameamrishwa hapo Mtume bi an yarudda za'mahum, ajibu madai yao albatil, ya batili, wayulqimahum alhajar, na awazibe kwa kutumia jiwe, awazibe mdomo kwa kutumia jiwe, bibayani, kwa kuweka wazi kwamba anna alkhaira washarra, kheri na shari, bitaqdirillah, vyote hivyo vinapatikana kwa kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo maana ya qul, sema waambie, kullu min indillahi, yote hayo mawili kheri na shari, wema na ubaya, yanatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Famali haulai alqaumi, wana nini watu hawa? Famali haulai alqaumi, ay ma sha'nuhum, wana jambo gani hawa watu? La yakaduna yafqahuna haditha, hawakaribii kabisa kuyaelewa maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Famali haulai alqaumi, ay ma sha'anihim, wana nini? La yafqahuna, hawaelewi na kufahamu, anna al-ashyaa kullaha, kwamba mambo yote kheri na shari, bitaqdirillah, yapo katika qadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Allah anasema ainama takunu, popote pale mtakapokuwa nyinyi Waislamu, yudrikumul mautu, umauti utawakuteni.
Walau kuntum fi burujin mushayyada, hata kama mulikuwa katika ngome iliyokuwa madhubuti. Wa in tusibuhum hasanatun, hao wanaokimbia vita, naam. Wa in tusibuhum hasanatun, hao ambao wanaoikimbia vita likiwapata jema na jambo zuri vitani, wakashinda au wakapata ngawira, yaqulu hadhihi min indillah, wanasema neema hii na mafanikio haya yanatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in tusibuhum sayi'atun, na endapo litawafika dhara na jambo baya kama vile kushindwa au ikawafika njaa au kinachofanana na hayo, yaqulu, wanasema hadhihi min indika, kwamba hii ni nuksi iliyotoka kwako Muhammad. Qul, waambie, kullu min indillah, kheri shari yote yanatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Famali haulai alqaumi, wana nini hawa watu? La yakaduna yafqahuna haditha, hawakaribii kuyafahamu maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah tusimame hapo ili tuje kuanza. Thumma qala ta'ala mubayyinan haqiqata al-imani, tuje kuanza hapo inshallah. Inshallah kama utaratibu wetu, kama kuna pahala pajaeleweka au kuna swali istifsal, basi tutumie kwa dakika chache, maana kuna dua tena tulikuwa tumezika, kuna dua saa hizi saa 11 hii, kuna swali inshallah, tutoe fursa hiyo. Naam Sheikh. Wa alaykum salaam wa rahmatullah.
Inakuwaje nia ya swala ya tarawih? Yaani unaanza kuswali kila mmoja, unaenda kutoa salamu, unarudi kuendelea, inakuwaje? Unafunga nia?
Salati tarawihi rakaa zake ni 20, na katika nguzo za swala ni an-niyya. Unaposali rakaa mbili na ukatoa salamu, maana yake swala hiyo imemalizika, inatakiwa ianze nyingine. Kwa hiyo kila unaposwali rakaa mbili unatakiwa ulete nia mpya, sababu nia ile ya rakaa mbili za awali imemalizika kwa salamu. Sawa? Haiwezekani rakaa 20 zote ukaziswali kwa nia ile ya kwanza. Hiyo ni kusema kwamba Ramadhani siku 30 ukinuia mwezi mosi basi unafunga tu. Funga hapana. Kila siku inajitegemea na kila rakaa zinajitegemea. Rakaa mbili za awali ukiswali sahihi, ukachunga sharti zake, nguzo zake, ukajiepusha na yale yanayobatilisha swala, zitakuwa sahihi. Rakaa mbili zinazofuata likitokea jambo, kwa mfano mtu katikati ya rakaa mbili akatengukiwa na udhu, tunasema rakaa mbili hizi ndizo zilizotenguka. Kwa hiyo kila rakaa zinajitegemea. Kwa mfano umekuja msikitini katika kipindi cha salati dhuhuri, umefika muda wa mapema, unasali tahiyatul masjid, tanuia hutonuia? Utanuia nia tahiyatul masjid. Ukitoa salamu unataka usali qablia, utanuia hunuia? Kwa hiyo ina maana kwamba kila rakaa mbili lazima ulete nia, sawa eh?
Sio unasema kwa sababu nia yeye zitajieleza. Usalli rak'atayn min sunnati salati tarawih, usalli rak'atayn, sio 20 rak'a, sawa eh? Kwa sababu salati al-laili mathna mathna, rakaa mbili mbili, mbili salam, mbili salam. Kwa hiyo miftahu sala takbiratul ihram na mighlaqu sala salam. Kwa hiyo kila unapomaliza rakaa, maana yake ile sala imemalizika, unaanza nyingine. Sasa unaweza ukanuia rakaa 20 lakini ukaisha rakaa 8 ukaondoka, hujaswali 20. Sawa bwana eh? Kwa hiyo kwa uelewa wangu mdogo, kila rakaa mbili unatakiwa uswali na nia yake. Allahu a'lam. Naam Sheikh. Wa alaykum assalam wa rahmatullah.
Swali langu liko hapa kwenye msingi kwa hawa ambao walikuwa wanakuwa kwenda vitani kwa ajili ya kuogopa kufa.
Naam.
Sasa iko vipi? Yaani kwamba kuogopa kufa inaleta shida kidogo, na je, vipi katika kuogopa zile adhabu ambazo zinazotajwa za Mwenyezi Mungu, kwa mfano moto, huko nako kunakuwa kunaleta shida.
Sijakuelewa, hebu rudia tena.
Yaani kwamba hawa tunaonekana hapa, inaonekana kwamba Mungu anamwambia Muhammad na kuwashangaa ambao wamekufa kwenda vitani kwa sababu ya kuogopa kufa.
Naam.
Ina maana yani wanaogopa kifo. Unaona? Sasa mimi nasema vipi? Kwa maana mtu ukiwa na hofu ya kuogopa kifo, hii inakuwa inaleta shida, ni kosa.
Yaani unapata dhambi. Qur'ani hapo imeeleza hali. Kwanza, lengo kubwa la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kuwakataza watu kuyakimbilia mambo kabla ya muda wake haujafika. Hawa walikuwa na jazba na mihemuko, wanataka vita, na wakaona kwamba swala, zaka ni ibada ndogo sana. Tunafundishwa tusidharau ibada, lakini kila jambo linafanywa kwa kuzingatia wakati na uwezo. Sawa. Wakati walipotakiwa kuswali na kutoa zaka ilikuwa bado imani yao dhaifu, na Mwenyezi Mungu alikuwa anajua kwamba hawa wananyanyaswa na kuonewa, lakini hakuwajibisha jihadi. Kwanza iimarike imani wao. Kwa jazba lao wakawa wanamwambia Mtume, kwa nini tusifaradhishiwe jihadi? Kwa nini tunanyanyasika? Sasa hata pale amri ilipokuja, haya sasa ruhusa kupigana, ingia mitini. Sawa eh? Kwa vile amri ilitolewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wao amri ile wakaikimbia, maana yake wanastahiki adhabu. Na ndio maana hapa imamu anasema hii aya kuifasiri kwa maana waliokuwa hawa waliokimbia vita ni wanafiki, ndio aula, kwamba falamma kutiba alaihimul qitalu, wanafiki walipofaradhishiwa vita, idha fariqun minhum yakhshawna an-nasa ka khashyatillah, na amri ikija ya Allah watu wakaacha kuitekeleza kwa sababu ya kuogopa kufa, maana yake watastahiki adhabu. Lakini la pili, Allah ndo akawaambia kifo hakikimbiliki, aina ma takunu yudrikumul maut, man lam yamut bisayfi mata bighairihi taaddadat alasbab wal maut wahid, asiyekufa kwa upanga hatakufa kwa bodaboda. Kwa hiyo kama hatokufa vitani, litatokea jambo lingine, lazima watakufa tu. Ndio maana Allah akawaambia kifo hakikimbiliki, ainama takunu yudrikumul mautu walau kuntum fi burujin mushayyada, popote pale mtakapokuwa umauti utawafikeni, hata kama mlikuwa katika ngome iliyokuwa madhubuti. Kwa hiyo kwa vile ni amri ilitolewa, falamma kutiba alaihimul qital, ni fardhi hiyo. Kukimbia vita maana yake ni kupata dhambi, na sheria imekataza watu kukimbia katika uwanja wa vita. Hiyo dhambi itakuwepo, wallahu a'lam.
Tunaenda
Naam, wafasiri wanafiki ni aula kuliko kusema ashabu rasulillah.